The Life and Teachings of Muhammad. Mbele akakiwekea mabano akakiita Madrasa. Kwa nini aliandika kitabu? Aliamua kumtetea Mtume katika haki za wanawake, kujibu wanaomsema vibaya Mtume na wanaosema vibaya Uislamu kuhusiana na haki za wanawake. Akasema it's impossible, ndani ya kitabu hicho rejea, it's impossible for anyone who studies the life of a great prophet of Arabia, who knew how he lived and how he taught, to have nothing but reverence to this great prophet of Arabia. Asema haiwezekani kwa mtu ambaye kamsoma kwa makini. Watu wa lugha wanajua, nikizungumzia lugha ya Kiingereza sasa, studies, kumstudy mtu ni kumsoma kwa undani, kwamba haiwezekani kwa mtu ambaye kamsoma kwa undani Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajua namna gani aliishi, akajua kitu gani alifundisha. Asema kwa mtu ambaye ana sifa hizo, to have nothing but reverence to this great prophet of Arabia,